Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo ndio kumekeda ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au taifa Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa mwanamama Jacqueline Wolper, lakini pia kumshusha kichambo. Hii ni baada ya siku ya jana bwana kusambaa kwa taarifa ya kwamba Jacqueline Wolper bana ameamua kuachana na aliyekuwa mume wake, hapa namzungumzia bwana mkubwa Rich Mitindo, na maneno yamekuwa mengi sana tokea siku ya jana mpaka leo, baadhi ya mashabiki kutamani kufahamu ya kwamba kwa nini mwanamama Jacqueline Wolper ameamua kuachana na mzee mzima Rich Mitindo ambaye ni kibenteni wake, na wengi walizungumza sio kwamba penzi la mwanamama Jacqueline Wolper na Rich Mitindo bana limedumu kwa muda mrefu, na baadhi ya watu walikuwa wakilitazama kama kioo, kwa sababu ni vigumu sana mwanamama kama Jacqueline Wolper kukaa na Rich Mitindo kwa miaka yote hii na kumwamini kumzalia watoto wawili. Kwa hiyo ni swala ambalo kiukweli limekuwa likiwachanganya sana baadhi ya mashabiki kwa kile ambacho kimetangazwa tokea siku ya jana na leo kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Jacqueline Wolper bana wa Instagram, na kuandika kusema kwamba hataki kusikia swala la Rich Mitindo kama mume wake, lakini pia hataki kuombwa msamaha na Rich Mitindo. Kitu ambacho anataka ni kwamba Rich Mitindo ampe talaka yake mwanadada Jacqueline Wolper. Sasa maneno yamekuwa mengi sana, watu kutamani kufahamu kwamba kwa nini Jacqueline Wolper ameamua kuandika kusema kwamba anataka kupata talaka yake, na mbaya zaidi ni kwamba hataki kabisa msamaha kutoka kwa mzee mzima Rich Mitindo. Kuna nini ambacho Rich Mitindo amemfanyia mwanadada Jacqueline Wolper? Imebaki tu ni kama siri kwa upande wao, kwa maana kwamba hakuna mtu yote ambaye anafahamu, na swala la mapenzi bwana ni swala nyeti mno, kwa maana kwamba na mwanadada Jacqueline Wolper tunafahamu ya kwamba sio mtu wa kuweka wazi mambo yake hadharani. Kwa hiyo kwa kile ambacho alikizungumza dhahiri shahiri kwamba kiliwadhihirisha tu mashabiki kusema kwamba Jacqueline Wolper na Rich Mitindo wameachana, lakini mpaka hivi sasa hakuna mtu yoyote yule ambaye anafahamu nini sababu ya ugomvi wao, kwa maana kwamba kwa nini mwanadada Jacqueline Wolper ameamua kutangaza kwamba ameachana na mzee mzima Rich Mitindo. Ni swala ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kutoka jamii, na baadhi ya mashabiki wamekaa kusubiri kutamani kufahamu ya kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina yao, kwa maana kwamba bwana mkubwa Rich Mitindo amemfanya nini mwanadada Jacqueline Wolper, kwa sababu sio swala la kawaida kumwona Jacqueline Wolper kuweza kuzungumza haya, kwa sababu Jacqueline Wolper sio mtu wa mitandao sana kama wasanii wengine special hapa nchini kwetu Tanzania bwana. Kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya taarifa hiyo kuenea kwa mitandao ya kijamii, tumeona siku ya jana hiyo hiyo mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa of Marekani, aliamua kuruka live kupitia ukurasa wake wa TikTok bana na kuweza kulizungumzia hili swala ambalo limetokea na kusema kwamba hawa wanawake hawa mishangazi hawa kina mama kutoka Tanzania bana, kiukweli wamezoea kuwatumia watoto za watu, kiukweli wamezoea kuwapotezea muda watoto za watu, alafu baadaye wanakuja kuacha dilema. Kweli ni kwamba alichokifanya Jacqueline Wolper sio kitu kizuri. Hata kama mwanaume amekukosea, ilibidi mkae chini muweze kuyamaliza haya mambo yenu kuliko kuanza kushare kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui mmeachana, mara kumblock mwenzio, mara kuanza kufuta picha zote ambazo mlishaposti kipindi hicho ambacho mpo katika mapenzi. Inaonyesha tu ni namna gani ambavyo mlikuwa mkiishi kinafiki, kwa maana kwamba umekuwa ukimnafikia mtoto wa watu. Lakini pia Mange Kimambi ametoa kama vile darasa hivi kwa baadhi ya wazazi hapa nchini Tanzania kusema kwamba wazazi inabidi muwapambanie watoto wenu wa kiume kwa kuwasomesha, kuwatafutia kazi nzuri, kwa sababu kiukweli kuwekwa vingasti imekuwa kama mateso hivi kwa upande wao, wamekuwa wakinyanyasika, wamekuwa wakiteseka. Na sio tu kwa huyu Jacqueline Wolper, hata Shilole tumeona kipindi fulani hivi venye ambavyo alikuwa akimnyanyasa bwana mkubwa Lomi CDD, alikuwa akimnyanyasa bwana mkubwa Nuhu Mziwanda na wale wote ambao walipita kwa mwanadada Shilole, kuonekana kwamba amekuwa akijilingia pesa alizokuwa nazo, lakini pia amekuwa akijilingia umaarufu alikuwa nao. Itoshe tu kusema kwamba wanaoyafanya sio mambo mazuri na watakuja kuyajutia hapo baadaye, kwa sababu kama unaona ni ngumu kukaa na kibenteni, ni bora ukae wewe mwenyewe single kuliko kukaa naye kibenteni ndani alafu baadaye unakuja kumtesa. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Hii ni kumshushia kichambo, lakini pia kumchana makavu mwanadada Jacqueline Wolper baada ya kutangaza kusema kwamba ameamua kuachana na mzee mzima Rich Mitindo aliyekuwa mume wake kwa sababu ambazo anazifahamu yeye mwenyewe, na kufikia hatua kuweza kumblock kwa Instagram, lakini pia kufuta picha zote ambazo alishawahi kupiga na bwana mkubwa Rich Mitindo. Kiukweli mpaka hivi sasa penzi la mwanadada Jacqueline Wolper na mzee mzima Rich Mitindo limevunjika, kwa maana kwamba hakuna tena mapenzi baina yao, na kauli ambayo alizungumza mwanadada Jacqueline Wolper ndio ambayo imeweka msisitizo kuonesha kwamba ni namna gani ambavyo amemchoka bwana mkubwa Rich Mitindo kuzungumza kusema kwamba hataki kusikia tena swala lake na Rich Mitindo, na amezungumza kusema kwamba kitu ambacho anakihitaji kwa Rich Mitindo ni talaka na wala sio msamaha tena, kwa sababu hii Ni kama mara ya tatu hivi tuliona kipindi fulani hivi Jacqueline Wolper na mzee mzima Rich Mitindo kama waligombana hivi, afu baadaye wakaja wakasameana, na kitu ambacho kilipelekea kusababisha ugomvi wao ilikuwa ni bwana mkubwa Rich Mitindo kushinda sana Dubai na kuonekana kwamba ana mpenzi mpya huko Dubai, ambapo anaenda kuchukua vitu vya mwanadada Jacqueline Wolper, na kuonekana kwamba Jacqueline Wolper amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kumtengeneza Rich Mitindo, alafu baadaye Rich Mitindo anakuja kutoka na wanawake wengine. Kiukweli imekuwa ikimuumiza sana mwanamama Jacqueline Wolper, na ndio maana aliamua kuachana na bwana mkubwa Rich Mitindo kipindi kile, na ugomvi ulikuwa mkubwa. Baadaye tukiona kwamba Rich Mitindo alimwomba msamaha Jacqueline Wolper akaja akaisha, lakini kwa hivi sasa mwanadada Jacqueline Wolper ametangaza kusema kwamba hataki kusikia msamaha wowote kutoka kwa Rich Mitindo wala mtu yoyote wa karibu na Rich Mitindo. Kitu ambacho nataka ni kwamba Rich Mitindo atoe talaka kwa mwanadada Jacqueline Wolper, na tunafahamu kwamba Jacqueline Wolper na Rich Mitindo bwana wamefunga ndoa kabisa kanisani. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba inamhitaji Rich Mitindo ampe talaka mwanadada Jacqueline Wolper. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kutoka jamii tokea siku ya jana mpaka leo, japokuwa baadhi ya watu mashuhuri, baadhi ya wasanii wamekuwa wakimplease mwanadada Jacqueline Wolper kumwomba amsamehe bwana mkubwa Rich Mitindo ili wale watoto wao, kwa sababu kitendo cha mama na baba wanapotengana bana, watoto huwa wanapata shida sana, kuona kwamba tayari walishazoea kumuona baba na mama. Sasa inapotokea kwamba baba na mama wamefarakana, kiukweli inakuwa ni kama vile mateso hivi kwa watoto. Kwa dhahiri kwamba baadhi ya watu mashuhuri, lakini pia watu wa karibu wa mwanadada Jacqueline Wolper wamemuomba msamaha kwa kumwombea bwana mkubwa Rich Mitindo ili amsamehe, maisha yaendelee. Lakini mpaka hivi sasa bana Jacqueline Wolper bado amekaza na kuendelea msisitizo wake kusema kwamba anachokihitaji ni talaka kutoka kwa mzee mzima Rich Mitindo. Sasa kitu ambacho kimekuwa kikiwaumiza watu kama nilivyokuambia hapo ni kwamba watu wanashindwa kufahamu nini ambacho kinaendelea baina yao, kwa maana kwamba nini ambacho Rich Mitindo amemfanyia mwanadada Jacqueline Wolper, au labda anatafuta tu trending kwa mtandao wa kijamii ili waweze kutrend, kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona Jacqueline Wolper alitangaza kusema kwamba sijui Alikiba ndiye mwanaume ambaye alimvunja bikra. Kwa hiyo huenda tu ikawa labda ameamua kuzungumza pia ili aweze kutrend kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu hata kipindi kile baadhi ya mashabiki walizungumza mengi sana na kuweza kumuinua mwanadada Jacqueline Wolper. Lakini tumeona siku ya leo Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake Instagram bana, upande wa Insta story, kama vile ameposti bidhaa zake, kwa maana kwamba baadhi ya lotion, baadhi ya perfume na vitu ambavyo amekuwa akiviuza, kwa maana kwamba product ambazo amekuwa akiziuza mwanadada Jacqueline Wolper. Hii imewatengeneza baadhi ya mashabiki kuamini kwamba huenda ikawa labda ni kiki, kwa maana kwamba huenda kuna mzigo mpya ambao mwanadada Jacqueline Wolper ameuingiza nchini, kwa hiyo anaamua kutengeneza kutafuta kiki ya kuachana na mume wake ili aweze kuuza hizi product zake, kwa sababu hivi sasa bana hawa wasanii sio watu wa kuwaamini, kwa maana kwamba huwa wanatengeneza haya ili waweze kutrend kwa mtandao wa kijamii, lakini pia waweze kuuza product zao. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bana watu wamebaki dilema bila kuelewa kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya mwanadada Jacqueline Wolper na mume wake Rich Mitindo, kwamba ni kweli wameachana au wameamua kuyafanya haya ili aweze kutrend, aweze kuuza hizi product zake, kama tunavyomuona siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, baada ya kuposti product zake na kuweza kuzinadi. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unakiamini kuhusiana na mwanadada Jacqueline Wolper na mume wake Rich Mitindo? Unahisi kwamba ni kweli wameachana au wameamua kutafuta trending tu kwa mitandao ya kijamii? Na kama ameamua kutafuta trending, nini cha kumwambia mwanadada Jacqueline Wolper juu ya hiki ambacho amekuwa akikizungumza kwa mitandao ya kijamii kumhusu mzee mzima Rich Mitindo? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu ya ambacho umesogezea. I hope mmeenjoy mtufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kale hapo kuna trend hapa Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa wanaopenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Chao.